Za mbiu ya KTN. Serikali ya kaunti ya Kilifi inaendeleza ubomozi wa nyumba kwenye ardhi ya serikali inayonyakuliwa. Ubomozi huo umefanyika alfajiri ya leo katika eneo la Mabirikani mjini Kilifi, huku maafisa wa kaunti wakivamia ghafla na kubomoa nyumba eneo hilo. Kulingana na Gavana Gideon Mung'aro wa Kilifi, ardhi hiyo yenye ekari 7 ilikuwa imetengewa ujenzi wa makao makuu ya kaunti hiyo. Baadhi ya wakazi katika eneo hilo wameunga mkono hatua hiyo ya ubomozi. Mmoja wa waathiriwa, hata hivyo, anasema ubomozi huo amedokeza kwamba alikuwa amewekeza zaidi ya shilingi milioni 3 na kwa sasa hajui pa kuanza tena. Serikali ya kaunti ya Kilifi ilitoa makataa zaidi ya mwaka mmoja.
Zake anazofanya na kuja kudhuru watu ambao iko innocent.
Wanasema walipata letter of allotment 1994. How many years are those? 30 years later. Wanasema wana title deed, wanazungusha watu na letters of allotment. But that's not the point. Ni kwamba hii shamba ilikuwa shamba ya umma, na nilisema juzi na narudia tena, kila mtu ambaye anajua aliingia shamba ya serikali na amejenga aanze kuhama, kwa sababu we will reclaim all the land which belongs to this county government.
Magraba wengi ambao wamechukua plot katika hapa ni watu ambao walifanya kazi serikalini.
Wanafanya serikalini wakubwa
Huyo ambaye ako na nyumba hapa upande huu hapa yetu alikuwa aitwa Ngeti, Ruben Ngeti, ambaye alikuwa ni county physical planner, ambayo county physical planner lengo lake kama majukumu yake anapaswa awe analinda properties za serikali.
Ruben Gate physical plan ni alinde za serikali. Na hii sehemu venye Mung'aro sasa ametung'arishia sisi tunashukuru, na tunataka mradi wa serikali uje hapa. Hatutaki magraba, tunataka mradi wa serikali wenye utasaidia wakazi wa Mabirikani.
Ungepeana notice mzuri, watu hawangeshtuka hivi, lakini kisha unakuja tu saa 12 asubuhi, watu wako ndani na manyumba na watoto zao na nini, na unaanza kubomoa. So kwangu nashangaa vile serikali wanafanya vitu zao.